Taarifa yetu rasmi kuhusiana na udhamini na ni eneo moja la mdhamini mkuu kwa maana ya title sponsor. Tunajua msimu umemalizika, tulikuwa na Vodacom ambaye alikuwa ni title sponsor. Lakini wote tunafahamu tunaenda kuanza ligi Jumatano tarehe 22 na mpaka sasa hivi hatujatangaza mdhamini mkuu wa ligi. Kwa hiyo tumeamua tutaanza ligi Jumatano bila title sponsor. Na kwa nini tumeamua hivyo? Tumeamua hivyo kwa sababu kalenda yetu ya mashindano inatuelekeza tuanze ligi tarehe hiyo. Tukisema tusubiri mpaka tutangaze au tukubaliane na title sponsor ambaye tuko naye kwenye mazungumzo, maana yake tutachelewa kwenye kalenda ya mashindano. Kwa hiyo tumeamua tunaanza ligi bila title sponsor. Kwa hiyo title sponsor ataingia wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo tuwahakikishie tu washabiki wa mpira wa miguu, klabu tumesha communicate nao rasmi kuwaeleza kwa nini tunaanza bila title sponsor, lakini bado tunaendelea na mazungumzo na title sponsor, na yatakapokamilika wakati wowote tutatangaza na tutaeleza ni maeneo gani anakwenda kukava, lakini sio kwa title sponsor, lakini bado tunaendelea na mazungumzo na watu wengine ambao wataongezeka kama wadhamini wenza au co-sponsor kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tulipenda hii taarifa wadau wa mpira wa miguu waipate vizuri, manake inaripotiwa kama kwamba sasa ligi haitachezeka, hakuna title sponsor, lakini tuwahakikishie tu kwamba tunafanya juhudi za kuhakikisha title sponsor anakuwepo na uhakika kwamba atakuwepo upo, isipokuwa ataingia wakati ligi imekwisha anza. Kwa hiyo tulipenda hilo lifahamike. Ile tension ambayo inaonekana kwamba hakuna title sponsor na tunajua kwenye ligi yoyote ile rights ambazo anakuwa nazo title sponsor ni tofauti na co-sponsor. Kwa hiyo ndio maana utaona pengine hilo ni moja ya maeneo ambayo yanachelewesha kufikia makubaliano au kumtangaza rasmi title sponsor. Tunaanza ligi bila title sponsor, lakini bado kuna co-sponsors wengine wataingia wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Labda nizungumze kwa niliwahi kuzungumza hii juzi nafikiri. Title sponsor kuna rights ana enjoy. Leo ikitokea kampuni ya sabuni ndio imekuwa title sponsor wa Premier League, kuna rights atakuwa nazo. Kuna exclusivity anaweza akazitaka, na moja anaweza kusema kwa sababu mimi ni sabuni, haiwezekani mtu mwingine mwenye sabuni naye akaingia aka. Nafikiri ni issue ya competition tu. Hiyo iko competition. Ndio maana leo uwezo ukaona kwenye Coca-Cola anadhamini FIFA, Pepsi naye anadhamini FIFA.